Tumewapoteza kina mama sasa hivi wako magereza kwa sababu na wenyewe wamekuwa wakiwafanyia waume zao ukatili. Mama anamwadhibu mume kwa kuto kumpa unyumba. Kwenye sheria ya ndoa ni kosa, si tunafahamu?
Kubwa sana.
Kwa hiyo tusiwaadhibu waume zetu kwa adhabu hiyo.
Rudia.
Sasa baba anapokosa unyumba haamini kwamba ni kwa sababu hakutoa matumizi. Yeye anaamini una sehemu unatosheka. Sasa unategemea nini? Ni hasira, tunachomwa visu, tunafanya nini? Lakini mama ndo anakuwa ni sosi ya nini huo ukatili, kwa sababu ungetimiza kile ambacho kinatakiwa au ukamwambia tu kwa upole, hata danganya naumwa, lakini usifanye hivyo ambavyo unafanya. Lakini wanaume na wenyewe, kwa sababu sisi tunapokea hivyo, tunazungumza kutokana na experience, kwa vile ambavyo ninavisikia. Mama, baba analalamika, anasema kwamba mama amekuwa mtu wa kunidhani dhani. Yaani wewe ikiwa mume wako amechelewa kazini, atakuwa kwa mchepuko. Mume leo hana mia, atakuwa akapeleka kwa hawala. Jamani, tusifanye hivyo. Yaani sisi wenyewe ndio sehemu ya kupunguza huu uhalifu, ukatili usitokee. Sawa? Tunaelewana mama wenzangu? Baba amechelewa kurudi kazini na hakuacha matumizi, anakuja amelewa, kumpiga, kumtolea maneno ya kashfa, ya fedheha, haitosaidia wewe kutoa matunzo. Sehemu sahihi za kudai matunzo, ikiwa ni haki yetu ya msingi kuachiwa matunzo, njoo dawati. Kama hupajui ustawi wa jamii tutakuelekeza. Unahitaji ndoa ivunjike, tutakuelekeza sehemu sahihi ya kuvunjia ndoa, lakini usidai haki yako kwa mabavu hata siku moja.
Tunashauri viongozi kuanzia ngazi ya kijiji, mtaa, kata na mpaka mkoa mzima kuhusu jinsi gani elimu itawafikia jamii, mtu mmoja mmoja, familia kwa familia, kupinga ukatili wa kijinsia na jinsi ya kutoa ushirikiano kwa vyombo vya usalama ili kuondoa au kupunguza tatizo hili katika mkoa wetu ambao unaongoza kwa vitendo vya ukatili. Pili, tunashauri wanafunzi kuanzia shule ya msingi, sekondari hata vyuo kupatiwa elimu kuhusu ukatili ni nini na una madhara gani na wanatakiwa kutoa taarifa wapi mara baada ya kupata ukatili. Namba tatu, kupatiwa ushauri psychological therapy kwa wale wote waliofanyiwa ukatili wa kijinsia. Na nne, taarifa zitolewe kwa usahihi, ni wapi tukio limetokea na ufuatiliaji wa tukio mpaka mahakamani kwa watakaobainika.
Unajua, swala la ukatili wa kijinsia ni masuala ambayo ni ya mahusiano kati ya mwanamke na mwanaume au wanawake na wanaume, lakini mahusiano haya kimsingi yameathirika na mila na desturi tulizonazo. Haya tunayoyaona leo, mababu zetu waliyaishi, wazazi wetu waliyaishi, na sisi tumeyakuta. Hata hapa tulipo sasa, kuna viongozi, wadau, mashirika sio ya kiserikali wamefanya kazi kubwa kututoa katika ile hatua tuliyokuwa nayo mpaka kufika hatua tulionayo. Hasa ukizingatia katika mkoa wa Manyara ni mkoa ambao ni wa wafugaji. Kwa hiyo ninachukua nafasi hii kuwapongeza wale wote walioshiriki kwa namna moja au namna nyingine kuufanya huu mkoa, japokuwa tunasema kuna masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini kwa hali tunayoiona sasa, jitihada na kazi kubwa imefanyika. Nachukua nafasi hii kuwapongeza sana kwa kupanda hii mbegu ambayo sasa katika hatua tulionayo, lakini kuna mazuri ambayo tunaweza tukajivunia nayo. Saa hizi ukienda kwenye mahakama zetu, ukienda kwenye mabaraza ya ardhi kuanzia kwenye ngazi ya kata mpaka wilaya, ukienda kufanya analysis tu utaona wanawake wengi wanaenda kufungua kesi kwenda kudai haki zao. Ukiona hivyo wanawake wanaweza kusimama wenyewe, maana yake tumepiga hatua.